Mabiashara mangapi ambayo yajulikana kuanzia miaka hiyo ya nyuma huko na mpaka leo, hautaingia katika chombo chochote cha habari isipokuwa wako pale wajitangaza. Nani ambaye hajui Coca-Cola? Mtu hajui Coca-Cola? Lakini mshaona Coca-Cola ikasimama na madhara yaliyoko ndani yake mpaka leo watu wainwa. Kwa sababu gani? Iwakaririwa tu, yaiona vile iko, kaririwa tu mpaka ameikubali, na mpaka kesho wataendelea kuikariri. Ina miaka mingapi sasa hivi? Lakini asiwaambie wale kuwa nyi basi kila siku tushaijua bana. Lakini ikizungumzwa tauhid, ikizungumzwa shirki, kila siku watu wakumbushwa, utamkuta mtu yule yule, bwana we tushasikia sisi kila siku maudhui ni hiyo hiyo, hamna nyingine. Siku moja natoa muhadhara kwa kina mama kama hivi nyinyi, afadhali nyinyi, hakuna sauti, nikazungumza kuhusu shirki ya hirizi. Mama mmoja akaniambia nyoo tutavaa. Namwambia na mimi nyoo utakwenda motoni. Nikwambie nini? Yani jeuri tu. Mtu yasikia kwa lile jambo ni shirki, lakini kwa jeuri zake afanya. Sasa ikiwa tuishi katika mujtamaa wa watu ambao wako kama hawa, kwa nini hili jambo lisikaririwe kila wakati ili watu walichunge sana? Ikiwa ni sababu ya mtu kuharibu amali zake zote, wallahi ni hatari. Swali, funga, toa zaka, hiji kila mwaka, lakini ibada ikiingia ndani yake kumshirikisha Allah, shirki kubwa ya kutoa katika Uislamu na amali zako zote hazikubaliwi. Ashirku ndiyo dhambi ya pekee ambayo humharamishia yule mtu anayeifanya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili si jambo dogo jamani.